Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu. Niwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba chini hapa ya video kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa, nitakuwa vema zaidi. Na click notification bell, kuna alama ya kengele hapa chini, hakikisha kwamba umeclick pale ndio usiachwe nyuma kivyovyote vile. Naam. Samahani, katika pita pita za kwangu nikaanzia katika eneo la Njukini. Njukini kwa kule Taita Taveta. Njukini kuna kioja kilizuka katika boma moja hapa, mwanadada mmoja alipokwama kwenye mlango wa kibanda cha kuku wa kakake alipojaribu kukivunja ili aibe kuku akawauze mtaani. Naam. Yes, inasemekana hivi kwamba duru zasema kwamba mwanadada huyo aliachwa nyumbani kuchunga boma kakake na familia yake walipohudhuria harusi ya rafiki yao. Lakini inasemekana kwamba alichukua chuma kuvunja mlango wa kibanda, lakini alipoushika hivi akitaka kuingia ndani alikwama. Nafikiria, yani ndugu yako amekuacha pale akikuamini akisema, ah, wacha niache hapa dada yangu hapa namwamini yeye ndiye anaweza akanichungia hapa. Sasa badala ya kuchunga, wewe ndio unataka kuiba kuku wake uuze. La ajabu ni alipojaribu kuvunja akakwama kwa mlango mpaka akapatikana pale. What happened? Ndugu yake alipompata amekwama pale. Sijui ni uongo upi alibuni. Ai, yani watu unaibia mpaka ndugu yako. Na ndugu ambaye anakusaidia. Haya, ilifanyika wapi? Njukini, Taita Taveta. Haya, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kabusoni. Kabusoni iko kule Bomet, ambapo basi kuna jombi mmoja wa hapa aliingiwa na tumbo joto mkewe aliponukuliwa mtaani akitetea ama akimtetea mrembo mwenzake aliyekuwa si mwaminifu kwa ndoa. Yani huyu ni mwanamke ambaye alipatikana akizini, alipatikana akiwa na mwanaume mwingine na ni mtu ambaye ameolewa. Kwa hivyo akasikika anamtetea, ukisikia, na ni rafiki yake. Ukisikia mke wako ana rafiki ambaye anampenda sana, na huyo rafiki kumbe amejulikana mtaani kwamba si mwaminifu, si mfaithful kwa ndoa, alafu amepatikana red handed na mke wake anamtetea. Na alimtetea vipi? Anasema mke wa jombi huyo alisikika akisema hilo ni jambo la kawaida, na hivyo mme wa kidosho huyo anafaa kuelewa mkewe alizidiwa na kiu polo alipokuwa katika ziara ya mbali. Kwa hivyo yani anafika mahali anasema kuzini tu ni jambo la kawaida. Kwa hivyo the husband is supposed to understand, kwa sababu alikuwa ameenda mbali na mke wake akalemewa. Kwa hivyo ndiposa akafanya hivyo. Yani ukisikia mke wake anasema ni jambo la kawaida na huyu ni rafiki yake, hey. Hey. Kile unafikiria, your guess is as right as mine. Nimeachia hapo. Ukitafakari hayo, nikatoka kule nikavuka mpaka Matendeni Embu. Anasema show me your friends, nitakujuza we ni nani. Haya, birds of the same feathers flock together, au sio? Semi kitu, nimesema kitu, nimesijasema. Nikavuka mpaka Matendeni Embu. Matendeni Embu, kuna kalameni mmoja wa hapa aliwashangaza waumini wa kanisa moja alipowaomba wamsaidie kumrushia mistari mwanadada mmoja aliyekuwa akimmezea mate. Yaani jamaa amepata binti fulani pale kanisani, anatamani awe mke wake, lakini ameshindwa kumrushia mistari. So anaenda pale kanisani, anawashangaza waumini akiwaambia kwamba nisaidieni kukatia so and so. Vijana sasa hivi, vijana ambao wamezoea simu, hata ukiwa na simu huwezi tafuta namba yake alafu utumie simu basi mpaka uende kanisani ati kanisa wakusaidie kukatia. Surely. Ai, kizazi Gen Z mpo. Nilikuwa nadhani mko open. Unaweza ambia polisi tuchukue selfie, lakini kurusha mtu mistari shida. Okay. Haya, semi kitu. Ndio basi nikielekea kumalizia nikafika eneo la Nzaikoni kule Machakos, yani Mayakos, ambapo basi Nzaikoni jamaa mmoja wa hapa alilazimika kupiga guu hadi nyumbani alipoachwa kwa mataa na rafiki yake baada ya kulewa chakari. Jamaa alialikwa na rafiki yake wapige gumzo na kuburudika pamoja. Walibugia mvinyo mpaka wakalewa, na rafiki huyo akaabiri gari kurudi jijini anakochapa kazi na kuacha jamaa huyo bila nauli. Unajua kila ambacho naangalia, una complain kwamba amekuacha bila nauli. Je, ulikuwa umemwambia kwamba huna nauli? Ama lakini yeye ndiye alikuita, so yafaa kushughulikie. Lakini kwa upande mwingine huwa inasemekana hivi, mlevi anaweza akakununulia pombe utakavyo, lakini kukupatia pesa eti akununulia chakula lakini kukulewesha atakulewesha. Kwa hivyo maybe niyo narrative inaendelea, semi kitu. Na nikimalizia basi nimalizie katika eneo la Kimwanga kule Bumula.
Kimwanga kule Bumula, kuna kundi la akina mama katika kijiji hiki walivamia boma moja la Mama Pima wakitaka akome kupumbaza waume zao kwa nyama choma, wakidai ndoa zao zinazama. Naam, hayo yalijiri siku chache tu baada ya mama huyo kuboresha biashara yake ya kuuza pombe kwa kuanza kuuza nyama, na hiyo ikavutia sana wanaume walioganda kwake. Yaani mama huyo ni muuzaji wa pombe, lakini alifika mahali akaongeza virutubishi kwa biashara zake, akagundua hii pombe sometimes inalemea wengine kwa sababu wako na njaa na nini. Kwa hivyo akaanza kuunda nyama choma, anauzia walevi, na ulevi na nyama choma unajua vile inapelekana. So wazee wakitoka kazini wanapitia kwa huyu mama kwanza, wachape moja, wachape na nyama. Wakifika nyumbani wamelewa kidogo, wameshiba. Sasa wamama akaona hii inaharibu ndoa zetu. Waliendea Mama Pima wakamwambia, hapana mama, hii hataendelea hivi, hutatuharibia ndoa zetu kiangalia hivi, hapana. Wakazusha. Sasa mimi nashindwa, makosa ni ya mama. Haya, na mama unadhani alisikia? Unadhani alisikia kelele yao? Unless sijui, nimeachia pale. Anyway, tuachane na mambo ya pombe, tuachane na Mama Pima, tuachane na hayo yote, tumtafute Yesu. Yesu ndiye anaweza badilisha mume wako, ndiye anaweza badilisha hali kwa ndoa yako na mambo yakawa bora zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madumandala, kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo ama siku ya leo. Mungu akutende wema. Tuadiane tena wakati ujao tunapoenenda zaidi. Na kumbuka basi usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? VMM nawapenda zaidi. Tuadiane next time. Ni katika pita pita za kwangu nami Victor Madumandala, twasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.